Kindamba.
Kikubwa. Nimefurahi sana kukuona na kikubwa umeitikia wito.
Ndiyo mkuu, na mimi nimekuja kama vile tulivyokubaliana,
Vipi, nilivyokuagiza umefika?
na hata asubuhi nilikuwa huko na vitu ulivyoniagiza vyote viko sawa kabisa.
Sawa sawa. Sasa inabidi jioni tukutane ili niweze kugawa majukumu kwa kila mmoja wetu. Hii itatuongezea ufanisi katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo ufike bila kukosa.
Asante sana mkuu, na mimi nipo kwa ajili hiyo.
Nimefurahi sana kukuona. Sawa, unaweza kwenda.
Dada, kwani tusimpeleke mtoto hospitali? Maana naona hali yake inazidi kuwa mbaya kiukweli.
Hospitali? Kwani haraka ya nini? Mimi naona tusubiri kidogo.
Dada, hali ya Kide inazidi kuwa mbaya siku hadi siku, lakini kama unavyoona.
Mimi nishakwambia kama kuna ulazima wa Kide kumpeleka hospitali basi nitakujulisha, kwa sababu Kide ni mtoto wangu.
Basi sawa, mimi nitasema nini dadangu? Itakavyokuwa utanijulisha. Mimi ngoja basi nimwahi mume wangu.
Haya, tusalimie.
Haya dada.
Mzee, tucheze hapa.
Mhm. Ah, ndio hiyo ndio tunacheza hiyo.
Ah, mzee nishakukula kitambo sana mzee.
Au wapi?
Ah, mzee ushafungwa leo. Mzee nakula hapo kabisa, napiga pale naingia pale mzee, bao limeisha.
Wewe kula nikuone.
Panga bao hilo.
Bwana wewe siwezi kupanga bao hivi.
Panga bao mzee wangu.
Acheni maneno, acheni maneno, acheni maneno.
Ah, hamna.
Mimi nashangaa kwanza hiyo.
Unapiga kama Man City bwana.
Kama huyu jana alivyofunga.
Ah, fanya lolote angalia.
Hii hapo boy.
Kula hapo uliwe.
Hapo boy.
Kula uliwe.
Sukuma kete, sukuma kete, sukuma kete,
Kula uliwe. Kula uliwe.
Hamna tabu, hamna tabu.
sukuma kete.
Huyo hapa angalia anampiga tatu tunamaliza.
Sikiliza, mimi mwalimu wangu hapa kitambo, mwalimu wangu hapa kitambo.
Ah, una lolote mzee utaniambia nini bana?
Sio wewe.
Wewe mwenyewe jana kafungwa huyo.
Wewe.
Ah.
Ndio tuondoke.
Angalia mtu mwenzangu.
Haina shida.
Umeona?
Kaja huyo.
Tuondoke.
Nisikilizeni kwanza vijana. Vijana inabidi mfanye kazi.
Tuondoke, tuondoke mwanangu.
Enyi mmekaa tu mnakufunga na kufunga na kufunga na kufunga na kufunga.
Mimi nimekuja na mwalimu wako hapo.
Inabidi mfanye kazi vijana.
Huyo hapo Mzee Ng'onda, nisikilize nikwambie Mzee Ng'onda.
Na nipe vitu.
Mzee Ng'onda bana, sisi tuna vijumba vya urithi. Nisikia bwana Mzee Ng'onda, eh? Sisi hatuna starehe yoyote hapa. Bao starehe yetu ni bao, hatuna starehe za wanawake, hatuvuti bangi. Kwa hiyo ndio starehe yetu kubwa draft. Tuje tucheze, tuangalie maisha mengine.
Unaona sasa? Unaona eh? Unaona akili zako hiyo? Akili zako hiyo hazina akili kabisa. Yaani cha urithi, unasema cha urithi, cha urithi. Cha urithi sio chako. Fanya kazi upate chako.
Ngoja nimjibu. Ngoja nimjibu. Kwani mamangu mimi akiniachia urithi ule una uchungu gani?
Hamna shida nyingine.
Yaani wewe mzee mwenzangu ulikuwa nakutegemea, tukaongea tukawashauri hao vijana vizuri, wewe pia nawe unakazia. Kumbuka hata kauli mbiu ya Mama Samia anasema kazi iendelee. Hii jamani, jamani. Mfanye kazi, mwache maneno ya kupiga piga kelele kwa asubuhi asubuhi. Yaani asubuhi asubuhi tunaongoza mnaonga nyumbani.
Bwana
Mnaonga nyumbani pale, mnagonga milango asubuhi nyumbani nyumbani. Yaani nyinyi.
bwana wewe. Mimi bwana nyumba urithi ninayo. Kaniachia mamangu.
Sasa mzee wangu. Sasa.
Sasa yeye anaposema si nyumba urithi Mama Samia tutamsikiliza, lakini nyumba urithi mimi ninayo.
Sasa hivi nyinyi ndio za ulisi. Mimi nafanya sasa kipindi mnakuja kuniongea nyumbani pale, sitaki makelele. Toka!
Kwani vipi? Vipi huyo? Ah, mchawi mchawi. Mchawi mchawi. Una picha? Unaondoka.
Vipi tena?
Kashashindwa yule jamani, kashashindwa.
Ah, kashinda draft, kashaondoka.
Mmeona? Mmeona mimi haniwezi yule.
Nilimwambia.
Naam.
Basi sikilizeni, sikilizeni hapa.
Eh.
Na draft yenu alifunga. Kisha mtakaza mambo yake.
Nini tena mzee Ng'onda?
Sasa hapa kushakuwa matatizo hapa.
Nini tena mzee Ng'onda?
Kushakuwa matatizo hapa.
Bwana eh.
Umeona hii?
Oh, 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 oh. Yalianza kwa babu akafata bibi, leo umechaguliwa. Mkoba oh mkoba usiukatae,
Mizimu! Mizimu, nimekuja. Naombeni sana mizimu mtusaidie. Nataka kufahamu kuwa shilingi 10,000 iko wapi. Maana mwanangu anateseka sana. Na sasa hivi maadui zangu nawaona wazi wazi kabisa. Naomba mnisaidie sana mizimu. Tafadhali nawaomba sana mizimu, naomba mnisaidie. Ipo kwenye familia? Naomba basi mnionyeshe nani anayo hiyo pesa. Naomba mnionyeshe nani anayo hiyo shilingi 10,000 jamani, tafadhali ninawaomba sana. Naomba sana mizimu jamani, naombeni jamani, naombeni jamani.
misukosuko ndani hapaeleweki, mauzauza mauzauza, usaliti usaliti, ninampenda kumbe ana mwengine. 10,000, 10,000,
Sasa ndugu yangu, wewe unafunga mlango, una kitu gani cha thamani humo ndani?
Mwanangu usiokijua, jana nimeingiza flat inchi 32. Hapo unavyoona nimekwamba pi kwa kupata vitu vyangu. Asa hapo yako bwana. Vipi? Are you crazy?
Achana na mambo yako bwana.
Waifa msanii unaigiza sasa hivi, au sio? Wanakusaka saba wangu.
moyoni yashafutika, tena sitamani tamani,
Hivi mama, jana usiku ulienda wapi?
Kidawa mwanangu, nilienda kule kwenye mbuyu kuongea na mizimu.
Ikaje?
Lengo langu kwenda kule kutaka kujua ile shilingi 10,000 iko wapi mpaka hivi sasa. Lakini cha ajabu walichoniambia,
Nimekwambia nini?
wamesema kuwa hiyo shilingi 10,000 ipo ndani ya familia yetu.
Familia? Familia gani sasa?
Sasa kuna binadamu ambao wakosa familia mwanangu.
Mimi na wewe tuna familia.
Mtihani kweli. Familia tunayo mwanangu, ila tuko mbali nayo tu. Lakini sasa hiyo 10,000 kupata kujua nani ambaye anayo mpaka sasa hivi ndio mimi nawe hatujui.
Ila sawa mama, tuachane na hayo. Mimi kuna kitu mama nilikuwa nataka nikuulize. Hivi mama, tangia udogo wangu mpaka sasa hivi sijai kuumwa.
Kuumwa?
Maana jana kipindi naenda dukani, nilivyokuwa natoka nilisikia kizunguzungu na kichwa kiliniuma, nikaanguka chini na kupoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, nikasikia kama mkaka hivi, kama mlevi hivi, nilivyomsikia tu nikashtuka.
Lakini nilivyoshtuka moyo wangu, yani niliona hisia tofauti sana. Nikaondoka. Sasa nashindwa kuelewa hii hali, sijaielewa.
Kupoteza fahamu. Sikumbuki. Ina maana umedondoka.
Ndiyo, na nilipoteza fahamu.
Aya sasa mako. Ugonjwa wa kudondoka kweli?
Moyoni yashafutika, tena sitamani.
Hivi Chengo rafiki yangu, hivi kwa nini unaendekeza kunywa pombe? Unajua mwili wako wa zamani na sasa hivi tofauti. Sasa hivi Chengo umezoofika. Sio Chengo yule ambaye unamjua mimi. Unaendekeza sana pombe, basi punguza kunywa yani
Mlewa, wewe unajua kwa sababu gani mimi nakunywa pombe?
Naelewa, basi punguza. Sema maisha yako yanaharibika ndugu yangu, yanaharibika. Huo ni ndugu yako hapa anavyopendeza nini? Chengo, mimi nakupenda sana, nakupenda sana ndugu yangu. Mimi nataka ubadilike. Alafu hata hivyo dada yako pia anakutafuta. Sema sikumwambia kama tunaonana kama hivi.
Dadangu mimi.
Dada yako ndiyo. Ndugu yangu, unajua kwenye biashara zangu natamani sana kukuchukua, kukuweka pale. Sema nashindwa kutokana na hii afya yako. Pale utaenda kunitia sana. Sema ukibadilika, mimi nakuchukua na kuweka pale. Maisha tu yetu yaende.
Kwa hiyo mimi nanuka.
Tena unanuka afu unakela kutokana na hizo pombe zako. Sema ukibadilika, mimi nakuchukua. Sasa ngoja nikuache. Kaendelea biashara zangu. Sasa punguza pombe.
Sasa wewe unataka mimi nibadilike wakati mimi kwa siku nakunywa pombe hata 50, unataka unishushie hata 30? Basi maisha baba ukalikwe maisha wangu yo, mimi kuelewa wangu wa faida.
Oh, nimekuwa mlevi wa pombe nadhalilika, uyasikie usiombe, yanaumiza.
Baridi is
Maisha yamebadilika, so kama zamani.
Bora nimekuona ndugu yangu.
Una jipya?
Ah, mimi nitakosa jipya tena ndugu yangu? Siwezi kukosa jipya. Mimi kama nilivyokuambia, mkuu hawezi kukosa jambo la kufanya. Imekabisha mambo yetu.
Ni kweli nimeamini. Na hata hivyo inaonekana tutapata matokeo kwa muda mfupi na kwa haraka.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Yaani kinanichonyota hatari yani.
Wewe tena. Haya, hebu uliamwage mimi niazoe.
Yaani mimi mwenzako unaponiona hapa, mapigo yangu ya moyo yanaenda pa pa pa. Yaani mimi kiukweli mwenzako nakupenda na hiyo nyashi hiyo ndo kabisa unanimaliza mwenzako. Yaani mimi sijiwezi kabisa kwako.
Yaani kutoka kwenye kuruka na ungo hadi mitongozo. Kaka ujishikilie wewe, huna haya usojua vibaya. Sasa nisikie nikwambie. Sikutaki, sikupendi na sikuhitaji katika maisha yangu. Mimi na wewe ni vile, lakini sio hivi. Sijui tunaelewana?
Lakini mimi kusema kweli nakupenda, na tukiwa tunafanya yale mambo yetu yale ya kupapa na tukiweka na mapenzi, mbona mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Babe, hiyo nini sasa?
Baby, mwenye sijajua shida ni nini hata.
Maana tushajaribu zaidi ya mara tatu. Kimya du. Ndio tena ushakutana na wanawake zako huko umefanya. Umekuja kwangu tena umechoka.
Hapana, Hapana baby. Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Na unadhani unajua kwamba nikikukosa wewe mimi nakufa.
Muongo. Unanipaka mafuta tu kwa mgongo wa chupa, naijua hiyo.
Baby, mimi naamini ni leo tu sikusahau. Lakini naamini siku nyingine ukija utaenjoy. Si unajua?
Basi sawa. Basi sawa. Mimi ngoja niwe nikapike pesa.
Sawa, si unajua.
Na nilikuja mwenyewe namna wewe leo.
Kweli najua, si unajua mwenyewe ni siku hivyo, lakini najishangaa mimi nilikuwaje.
Basi sawa.
Enyi wakubwa zangu, ninawaomba, niko chini ya miguu yenu. Mtoto anaumwa, la kufanya sina, na ndio maana nimekuja kwenu. Nawapenda, nawathamini, ndio mila zetu. Nitafanyaje? Lakini watoto wenyewe wa siku hizi, naombeni jamani, mhurumie, mnisaidie jamani, la kufanya mimi sina. Jamani, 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 napiga magoti kwenu tena kwa mara nyingine. Ninawaomba jamani, mnisaidie jamani. Nitaenda wapi mimi? La kufanya sina mwenzenu, mtoto anapata shida kila siku anateseka. Mimi nyinyi nawaamini na ndio maana nimekuja. Jamani nisaidieni mwenzenu, nimebanwa. Mtoto wangu mwenyewe yuko peke yake.
Oh, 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 oh. Yalianza kwa babu akafata bibi, leo umechaguliwa. Mkoba huo mkoba usiukatae.
Chengo, chengo, sio chengo, sio chengo. Unaendekeza sana pombe, unaendekeza sana pombe, basi sana pombe.
Angalia maisha yanaumiza sana, lakini ukijaribu kukuacha hutaki kuachika. Angalia movement unanipigisha leo, nimeenda huku, kesho nimerudi huku. Unaniumiza sana, unaniumiza sana. Okay, nishajua jambo moja ni kujifungia ndani tu nisitoke, maana nikikuona nazidi kupata uchungu. Alafu wewe ndio nilikuwa nakutegemea dakika za mwisho, wewe ndio unaniumiza mimi. Okay, afa vyote vinapita, kama iliweza kupita ghorofa, na sisi binadamu tunapita. Ndio maana Waswahili wanasema dunia tunapita, itabaki milele. Nimeumia, nimeumia sana, nimeumia kwa uchungu.
Yaani dada, leo kanisani tumefanya usafi watu wanne tu.
Eh?
Yaani hapa mwili wote unauma.
Na tangazo lote nilotoa kwenye jumuiya wamekuja watu wanne.
Yaani watu wanne.
Lakini majina sio umeandika.
Ndio.
Yaani jumuiya yetu Mtakatifu Agostino kiukweli mimi ishanichosha. Yaani nitawanyoosha. Naomba upo kwenye jumuiya hiyo siku.
Lakini nguo umeshanika. Karibu.
Oh, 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 oh. Yalianza kwa babu akafata bibi, na umechaguliwa. Mkoba oh mkoba, usiukatae, uepokee, imekubidi.